Yes. Thank you. Thank you so much. Once again, my Mtume Elijah TV Fraternity. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa muda huu mwingine ambao ameweza kunipa ili tukaweza kusemezana jambo moja ama lingine. Najua watu ni wengi sana wamekuwa wakijiuliza maswali kadha wa kadha, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Najua saa hii mnajiuliza ni nini nafanya kwa mto. Na thank you so much my cameraman, kwa sababu cameraman alikuwa anafikiria namleta huku kichinjio, hayajui, hakuwa anajua tunakuja kufanya nini. So cameraman, ningependa uonyeshe watu kitu tunafanya, waonyeshe mto. Yes, na waonyeshe samaki hapa. Today tuko na mali safi sana hapa, tuko na mali safi sana hapa. We got tilapias, mudfish, bado tunaendelea kutafuta. So guys, as I told you, hii ndio mtego natumia and I thank so much mwenye alininunulia hii mtego. Hii ni mtego ya duka na mwenye alininunulia hii mtego, may God bless you and you may never lack. Na asanti sana kwa sababu kunayo sababu ya ukafanya hivyo. Pengine kuna kitu uliona ndani yangu, ulinipata nikitumia kamtego ingine mbaya sana, lakini sasa saa hii unaona hapa, hata nisipokuwa na sapa nimekula. Kipatana na mtu nimpatie 200 200, bado hapa naweza kuwa na 800 kwa sababu niko na samaki wanne. So guys, ni vizuri sana kwa sababu kuna ile video niliachilia na hiyo video imevuruga watu wengi sana akili. Wengine wanasema they are confused. No, mimi nakemea huo mroho wa confusion ndani yenu. Mimi nataka kila mtu afunguke macho na ajue ukweli na aone mbele. Kwa hivyo wale watu wanasema ati nilikuwa nimelipwa ndio nidanganye, hiyo ni uongo. Hakuna mtu alikuwa amenilipa. Unajua hata mnashangaa sana leo mbona niko na kofia. Ni venye huku kuna jua sana, so lazima ningebeba kakofia nisikuje kupigwa sana huku na jua. So wewe usirudi kwa mto wewe. Wewe acha tabia mbaya. So my people, mimi nilikuwa nataka kwanza kufanya hiyo clearance kwa hao watu ambao wamekuwa wakiropokwa huku hapa na pale. Wakisema sijui oh, I was paid by sijui who, akina OT sijui Maraika. OT wako na J saa hii. Hata nikifikiria ni kama analala huko kwa J. So mimi saa hii si yuko under anybody. Saa hii nimejisimamisha kimimi, saa hii niko mimi. Hata kama ni comedy nitaleta hapo ya kuchekesha watu, I know you will view it, mtaiwatch na mtaicomment pia. Lakini mimi nilijifungua na nikajitenganisha na mambo ya kulaghai watu na mambo ya kudanganya watu. Mimi saa hii hata Mungu najua ashanisamehea kwa sababu mimi nataka nipige content zenye ni jasho yangu. Sitaki nipige content nilaghai watu na jasho yao. So my people, endeleeni kufunguka macho, msikubali hapo kufunikiwa na uongo, na pia msikubali mtu kutoka nowhere anakuja anakuambia oh, oh, oh. Siku hizi hata hao manabii ya uongo. So my people, this how things are. Mimi sahi hakuna mtu nafanya, hata hakuna channel naweza onekana sahi ya mtu. Sahi nataka I work for my channel, na najua kwa nguvu za Mwenyezi Mungu one day one time itakuja kulipa tu, itakuja kulipa. So hata mimi nikae vizuri kama wengine, lakini niliambia Mungu anisaidie sana channel yangu isikuwe ni channel ya ulaghai. Lakini ikuwe ni channel ya kumuaminia, ikuwe ni channel ya kuomba pia. Tunaomba Mwenyezi Mungu kwa sababu hakuna mahali pengine tunaweza peleka mahitaji yetu na shida zetu. So mimi nafurahia sana kwa wale wote ambao walisema they have forgiven me and I appreciate for that. Na pia nishukuru wale wote wamekuwa wakicomment na matusi pia, mbarikiwe sana. Mungu awasaidie mbadilike mioyo zenu, mfunguke, mjue ukweli, msikuwe mnaambiwa hapa ni uongo na nyinyi bado mnaendelea kusema ni ukweli, na ni ukweli ambao hauna uhakika nao. So guys, Sababu hata sana nikuja hapa leo na hii video, nilikuwa nataka niwaonyeshe mimi bado naendelea na hustle. Leo nimewaambia tena nimekuja fishing leo. Leo nataka, kwa sababu sikuwa na shughuli ya kufanya, nikasema acha nikuje tu kwa mto nikaekae, najua Mungu hata ninyima changu, and I thank him so much. Unaona ashanitunuku na kakitu hapa, so siwahi ona ati kwa sababu mlango imefungika moja ati hakuna ingine itafunguka. Wakati mlango moja imefunguka upande huu, Mungu na yeye hukufungulia ingine upande mwingine, kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu na yeye tu ndo tegemeo yetu. Kwa hivyo hawezi kuachilia, kwa sababu anajua ukienda kwa shetani, shetani atakutumia tu bure na baadaye utoke hivyo. Lakini Mungu utajituma, kwa sababu Mungu huwa halazimishi mtu kwa kazi yake. Utajituma kwa kazi ya Mungu na Mungu mwenyewe ndiye ambaye atakubariki. Kwa hivyo mimi kama kuna kitu naweza sema ni hawa waongo kwanza niwaambie mshindwe katika jina la Yesu Kristo, na msikuje kudanganya watu wa Mungu tena. Watu sio wajinga bwana, watu ni wajanja. Kitu ingine ya pili niseme thank you so much kwa wenye washajua ukweli, kwa wenye washagundua jinsi ambavyo game imekuwa ikiendelea hapa ground, na mi naweza wa promise sirudi nyuma, I can't, siwezi. So tuendelee kushirikiana, tuendelee kushikiliana pia tu, kwa sababu hakuna mtu anajiweza peke yake. Bila nyinyi I'm very sure siwezi, kwa sababu hata nikiweka video hapo na hakuna mtu anaiona, naweza kuwa nikifanya nothing. Lakini once I do a very good video there, I know you will watch, you will be happy for it. So tuendelee hivyo hivyo, tuendelee kushirikiana na kushikiliana pia, na mimi nitawaahidi ya kwamba vipindi vinakam, vipindi vinakuja, na hata ndio maana nimeamua niongee saa hii ili msikuje kuona comedy hapo kwa channel yangu muanze kushindwa, kwani Jesse amefikiria nini? Mimi nataka niwaambie my fans, nyinyi wote, ni vizuri mjue mimi I want to change my content. Yani pale although sijui, mimi nataka nikuwe nawaletea comedies na nikuwe nawaletea hata kama ni tuseme kama interviews ama na hata news, naweza leta pia news. Hii ni channel pia naweza leta news. Ni kama content inaweza kosa na haiwezi kosekana kwa sababu ya Mungu, naweza leta news. Na ama nianze kuadvertise mashamba. Bora mnaniona na tunaendelea tu sawa sawa. So mimi kitu naweza waambia ni mjue ya kwamba Mungu yuko nasi na Mungu hatuachi, na sisi ni wake na yeye ni wetu, na sisi ni madugu na madada, na kwa hivyo ni vizuri tungeweza kuwa na umoja, tuweze kushikiliana, tunainuana. Ukiona naelekea kuingia kwenye shimo, unanisaidia, unaniambia, hey, ndugu yangu hapo kuna shimo. Ukiona kama na napotea kwa pengine tabia zangu ama jinsi ambavyo nilivyo, unaniambia hapana ndugu yangu, hapa badilisha bana, hivi sio vizuri. Kwa hivyo guys, I'm so happy kwa pia wale wamekuwa wakinicorrect, na kwa sababu hata mti ikiwa kichakani, mti ya kichakani inaweza grow anyhow kwa sababu haina mtu wa kuitunza. Ndugu yangu, hapa kuna samaki kubwa inakoga maji hapa bwana, lakini tutainasa tu. So mti ulio kichakani unaweza grow ukiwa umebend, ukiwa umepiga piga makona, lakini ile mti ina grow hapo nje mahali ukifungua mlango hivi asubuhi unaiona, ukienda kulala unaiona. Ile mti huwa ina grow ikiwa sawa sana, kwa sababu haiwezi kauka juu umekuwa hapo nayo unaiona kila siku, haiwezi bend, unaiona kila siku. So hata mimi nataka mnione kila siku, mnisaidie mahali mnaona napotea, ukiona naenda kombo na mapenzi ya Mungu mnaniambia, lakini for now I don't think so. Saa hii nimeamua nitumikie Mwenyezi Mungu, na kwa sababu yeye aliniahidi ya kwamba kila kitu na yeye itakuwa sawa, lakini bila yeye siwezi, na ndio maana niliamua Yeye akuwe mwokozi wa maisha yangu na roho yangu na nimtumikie siku zote. So thank you so much. Na mwenye anataka samaki mnaweza piga simu yangu pia mnaweza ni promote na mambo ikuwe sawa. Si uko mbali sana, hata heri nifanye delivery bana, naweza tuma kama parcel. Hii kitu ni tamu bana, unaona maji ni fresh water, hii si sewage. Huko niko Ruiru River. So guys, tutabonga. God bless you. Acha niendelee kuhunt na niko na imani Mungu atanipa changu na kwa kila jambo itakuwa sawa sawa. So thank you so much. Sina mengi ya kusema, na although ningetaka kama unajua wewe uko hapo na unashinda ukinipigia pigia simu kwa sababu nilikataa mambo yako na nikakataa deal ulikuwa umenipangisha ya uovu. Sasa kwa sababu nilikataa, unashinda ukinipigia simu, hauwezi nipata, na saa hii siwezi shika simu yako, hata upige na mgeni. Mungu atanisaidia kujua hiyo namba ni mgeni. Kwa hivyo stop calling me, I don't have your time. The time I gave you my time haukuitumia venye ilifaa, so now hauwezi nipata. Live your life, let me live my life. God bless you na mkuwe na wakati mwema. Thank you so much.